Kasisi wa Kanisa Katoliki Dominic Kimengich ameomba uwepo wa usalama katika bonde la Kerio. Kimengich ametoa ombi hilo kaunti ya Elgeyo Marakwet ikiwa ni baada ya watu wawili kuuawa na majambazi katika eneo la Kinyach, kaunti ya Baringo, na pia eneo la Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Ningeomba serikali, kwa sababu tuko na maaskari, tuko na kila kitu, mbona tusione kitu kikitokea ifuatiliwe? Kama sasa wale ambao walivuka wakaimba mbuzi na wakaua mtu watafutwe, ili sasa washikwe na sheria ifanye kazi, kwa sababu kuna kitu ambayo inaitwa impunity. So where there is impunity, there will be no justice, they will not go forward. So that is what we need to do. Let us be tough, kwa sababu bila hiyo hatuwezi. Sisi kama kanisa tuko tayari kuwa pamoja na watu wote, watu wa Kerio Valley, kama ni watu wa Marakwet, watu wa Pokot, watu wa Tugen, ili tuweze kuwa na amani ya kudumu, kwa sababu hii mambo imeleta huzuni sana. Basi ni vizuri tuongee pamoja na kutafuta ile njia ambayo itatukutanisha sisi na tuwe na amani ya kudumu. Ninaomba wale ambao wako na mapunduki, hiyo silaha si silaha ya baraka, ni silaha ambayo itatuletea laana, kwa sababu tukitumia silaha kuua na kupoteza maisha ya watu, hiyo hatuna baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba sana tuweke kando mambo ya silaha. We need to find other ways, kama ni mambo ya agriculture or affirmative action, which will also help our people to have other ways so that they are not just hiyo tu njia ya ng'ombe na kwenda kuiba ng'ombe na mambo kama haya.
Ambaye amekuwa msaidizi wetu, ametusaidia sana kwa mambo mengi kama Elgeyo Marakwet County. Mimi kama governor wa eneo hili nimefaidika sana kwa advices yake na hata uongozi wangu mingi, nimepata mawazo mengi ambayo Bishop amenisaidia na sana sana kwa mambo ya amani. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa Bishop kufika huku kwetu, na pia amekuja wakati ambayo tuko na changamoto kubwa sana kwa mambo ya usalama, na tunamuomba Bishop pia, mimi wakati amefika nimemuomba pia atusaidie ili aendeleze yale mambo amekuwa akifanya, na yeye ni experience kwa sababu alikuwa huko Turkana, amefanya hii kazi ya amani kwa muda na huko amani ilipatikana.